Ngoja kwa mimi naongea na Snura hapa. Snura. Snura.
Anaoa tu.
Snura, mimi Snura, mimi Muislamu na wewe nashukuru umeisoma dini vizuri, unajua. Wewe dini yako haujasoma mtaani, umekaa madrasa. Mimi nimekufuatilia, umekaa madrasa, umekunja goti.
Nataka kujua Mwijaku, yani ndo umetuma yani hapa ndo uko kwenye kutuma maombi au?
Sio nakwambia, kwa sababu kwa nini tusifanye nusra? Kesho kutwa mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atusamee tuingie tuone pepo, kwa sababu mtu anayefanya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda peponi.
Baba huyu.
Mimi sikia nataka uwe mke. Yaani
Yaani hapa Mwijaku anajitahidi kumshawishi Snura ile
sio jitahidi. Snura, kusema ukweli. Lillahi, muogope Mungu. Dini yetu inaruhusu hairuhusu?
wewe una mke
Dini yetu.
Naruhusiwa wawili.
huyu ana wake, wewe umeonaje yule kijana?
Nisikilize.
Umuogope yule kijana.
Hajaolewa.
Hajaolewa lakini ana mtu wake.
Huwezi kusema na hajaolewa.
Ameshamweka hadharani, hujamuona?
Snura, mimi Muislamu, dini naijua. Mimi naitaka pepo, wewe unaitaka pepo. Uongo kweli? Tufuate sunna ya Mtume.
Wewe unadhani kwamba pepo iko kwenye ndoa tu?
Wanasema kila kitu kimeanza na awali. Tukiweza kwenye ndoa mengine tutaweza. Huwezi kuanza 10 hujaanza moja. Huwezi kuanza 10 hujaanza moja. Hata nani mchikichi huu mti unapoanza umeanza kama mchicha.
Sasa kwa nini usinishauri labda mimi nifanye ibada, niache zina, nifanye vitu vizuri? Kwa sababu tukisema pepo mpaka mtu aanze kuingia kwenye ndoa, kwa sisi wanawake ingekuwa mtihani sasa, kwa sababu sisi mpaka tumpate huyo mume. Wewe ndo kama hivyo umetokea, umempenda Snura, unataka awe mke wa pili. Kuna mwingine mwenzangu na mimi hajatokea mwanaume yoyote kumwambia anampenda. Je, pepo yake ataianziaje? Si kwa maana inabidi afanye ibada, arudi kwa Mwenyezi Mungu, aache kuzini, afanye maombi, Mwenyezi Mungu amjalie apate mume, si ndio? Sasa wewe kwa nini usianze na mimi ukanieleza hayo moja kwa moja?
Lakini
Umeona kwamba pepo yangu uanze wewe unichukue wewe. Wewe una uhakika gani kwamba wewe ukinichukua utaniongoza vizuri mimi nione pepo? Wewe yani umejiamini vipi? Umejiandaa vipi? Na je, kwanza huyo uliye naye kweli umemwandaa na unamtengeneza kwenye njia nzuri ya kuelekea kwenye pepo?
sio tu kumwelekeza, kwa sababu kwa nini uje nimeanza na wewe? Unajua wanasema ukifanya ukiwa na jambo zuri share na ule mtu unayempenda. Alafu Mwenyezi Mungu anasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga atauliza alichochunga.
Huyu unampenda kweli ama
Nisikilize, nakuja Sheikh, mbona una haraka? Kwa nini nimeanza na wewe? Mimi naweza nikwambia bwana swali, toa zaka, funga, lakini nakuwa nachimba maji kwenye kinu. Yaani unafunga kesho unazini. Kwa sababu ili ni kuandae vizuri wewe. Hata nyumba inaanza na msingi. Mshapata, ukishatoka msingi unakuja foundation. Foundation ndio unaweza kuinua. Ile la chini inaitwaje ile? Sasa mimi ninachoanza kwa sababu najua tayari wewe dini unaijua, ili tuanze wote pamoja tumstakafiru, tumpige Mungu goti, mimi naye tumuombe radhi Mungu.
Ndio na mimi nataka subiri.
Makosa tumefanya, lakini tukiwa ndani ya ndoa.
Ndio mimi nakuuliza swali hivi kwa sababu wewe tayari una mke.
Ndio.
Umenielewa? Mimi unataka niwe wa pili.
Ndio.
Mimi pia nataka kuona kwamba je, huyu mwanaume ana maneno na vitendo. Kwanza tumtizame yule wa kwanza uliye naye. Unamuongoza vipi? Umemuongoza kweli kwenye njia ya kuiona pepo?
Rabeka. Rabeka mahdukum Rabeka.
Una uhakika?
Na uhakika 100% na mwenzio.
Jamani, kweli mna uhakika huko mnavyomuona?
Na mwenzio Bi Snura anasema kama utaniletea Snura ndani ya nyumba. No, kashiba imani. Nisikufiche. No, we
mbona ile issue ya Menina anasemekana aliwaka?
katika watu mimi ambao nimejitahidi kufanya elimu ya dini, katika watu ambao nimemlingania hata kesho nikitangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu nitakuwa shahidi. Nimemlingania sana dini mke wangu. Kwanza kitendo cha kubadilika kuwa Muislamu, alafu la pili nikamwonyesha sunna za Mtume Muhammad, nikamwambia umeona hili, wewe ukinishawishi mimi ukaniambia mume wangu niongezee mwenzangu unapata daraja. Akacheka. Ukisema mume wangu niongezee mwenzangu unapata daraja. Nikamwambia tena nakupa sunna zaidi, nakupa jambo zuri, mchague wewe, unamtaka nani awe mwenzio? No.
Akamchagua nani?
Snura
Mimi naongea na nani? Naongea na nani hapo?
Mwanaume huyu ni hatari. Mama muongo.
anakushawishi au
Muongo, muongo. Eti mwanamke huko nyumbani akasema anamtaka Snura kweli?
kwa matukio yake vipi?
Kachagua noni, mkachagua raha,
Nini? Kwa nini amechukua?
Kwa nini mimi?
anampenda, amekupenda. Kuna dhambi kumpenda mtu? Kakupenda. Snura amekupenda, kwa nini usipendwe? Kwa sababu anasema mimi nampenda. Yaani mwenye kwanza ulikuwa shabiki yako.
Ulikuwa shabiki yako vizuri, alikuwa shabiki yake. Anampenda ile, mimi nampendaga Snura, ana confidence na kitu, una kitu kimoja Snura, ukiamini kitu chako urudishwi nyuma. Ile strong hiyo idea ulikuwa nayo na nguvu ulikuwa nayo anaipenda mno, ambao wanawake wengi hawana, kataa kukubali. Yaani kuna huyu Snura anasema hivi, nataka nifike kuna ule mchikichi. Hata kama kuna ule mchikichi, kuna miba, kuna nini, atafanya njia yote anafika. Hiyo ni strength aliyokuwa nayo, sio wanawake wote wanayo. Ameipenda mwezio, anasema sasa tukiwa ndani ya nyumba tukikaa wote, mimi nimekaa hapa, wewe mwenzangu amekaa hapa, Snura, mimi nimekaa hapa, tutatengeneza chemistry, itakuwa tunaweza tukafika malengo yetu ya kufanikiwa.
Tutatengeneza vitu vikubwa zaidi.
Nikamwambia sio tu kufanikiwa na pepo. Snura uko tayari na mwezi wa Ramadhani unakuja, utajisikiaje leo unakuja kufuturu hapa? Kesho nakuja kufuturu kwako, kesho kuja kufuturu. Raha! Huko unanipikia bilibili gilaji, huko unanipikia binzari, huko Snura wallahi niambie wazazi wako wapi?
Girigirani huku
Mimi nishamaliza, niambie wazazi wako wapi?
Kwanza unamuelewa kwa matukio yake tu yale ya mitandao na unashawishika.
Wewe.
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Siwezi kusema kwamba ndo nimekubali ombi lake analoliongelea, lakini pia mimi si mtu wa kumjudge mtu kutokana na mitandao hata siku moja, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe naishi kwenye hayo maisha, najua vitu vingi, umenielewa?
Narudia tena, huyu ndio mke. Huyu ndio
Najua vitu vingi sana vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii, ina vitu vingi sana. Wakati mwingine unaweza ukamweka mtu kwenye kundi A kumbe ni kundi B, na wakati mwingine unaweza kumweka kwenye kundi B kumbe ni kundi A.
Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Hilo
Alhamdulillah ya Rabbi, alhamdulillah. Una sifa za mwanamke. Wallahi Mungu alhamdulillah. Leo tumekutana kwa mea hapa, mstahiki mea Dar es Salaam. Pengine Mungu alikuwa na shani yake. Kwa nini mstahiki mea amenipigia simu dhuhuri?
Utaweza kumhudumia.
Nikamwambia acha nimalize dhuhuri nije. Kumbe ile swala nakuja kwenye jambo jema. Mungu ana shani yake Snura.
Kwa uko serious kabisa utakumuoa Snura?
Mungu
hivi Mwijaku, wewe kumbe una swali la tano.
hamsa swala watu. Ni ujanja wangu Snura, ujanja wangu tu, natembea napumua, namlipa nini Mungu Snura mimi? Na cha kumlipa Mungu mimi Snura?
Kama anakuconvince. Kama anakuja anakataa. Snura anafurahia unapoongea maneno ya busara.
No, ni vitu ninavyoongea ni vya kweli. Wewe unaweza wallahi kidogo nilichokuwa nacho tutashare.
Utaweza kumhudumia?
Mungu atafungua. Huyu sikia bana anataka sio mnafikiria mitandao, nataka hicho, nataka nini? No. Na jinsi ninavyomtazama hata ugali na mlenda tunashare. Snura ya uongo unachagua vyakula.
Mimi sinaga utaratibu wa kuchagua vyakula.
Umeona? Wallahi nakwambia Snura, wallahi nakwambia leo niko hai na hii ni Millard, niko hai nawaambieni. Ngoja nikwambie, naambieni niko hai leo. Hata kesho nikifa. Wanawake wachache sana, aghlabu sana. Wanawake wachache ni aghlabu sana kuwapata yuko tayari kuishi maisha kwa riziki utakaojaliwa na Mungu. Mwingine atakwambia hapana, pambana kwanza nione. Umesikia kazungumza swala pambana huyu? Amekwambia hachagui chakula, ni wachache, mpe heshima yake. Mpe heshima yake. Maneno uliongea naye tu hapa anavyokujibu unaona kabisa huyu sio tu kipawa, Mungu amemuongoza na ana hofu ya Mungu. Ukipata mwanamke mwenye hofu ya Mungu, oa. Hata Mtume Muhammad alikuwa anasema.
Na ndio maana hata sisi wanawake tunatakiwa kupata wanaume wenye hofu ya Mungu. Unajua mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, hata kama hajanyooka 100%, ni rahisi yuko mbele mkabadilishana akanyooka katika 100%. Na mwanaume mwenye hofu ya Mungu, hata kama atatenda dhambi, kuna muda atarudi nyuma. Hata kama atafanya mabaya, hatofanya ya kupitiliza.
Takumbuka.
Yaani lazima atakuwa na hofu ya Mungu kutokana na yale ambayo amefundishwa, ambayo imani ambayo anayo kwenye moyo wake itamfanya kuna vitu hawezi kuzidi kuvifanya. Lakini pia atakuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anakipanga. Kwa hiyo kama yeye atakuwa na imani kubwa ya kumwamini Mwenyezi Mungu, basi atafanikiwa kwenye jambo lake. Unajua mimi wakati mwingine nikikwambia huwezi kuamini nikikwambia kitu. Mimi wakati mwingine naweza nikataka kufanya jambo. Mimi katika kila jambo kwanza huwa namshirikisha Mwenyezi Mungu. Kila jambo ninalolifanya. Na wakati mwingine naweza nikatoka nyumbani kwangu labda na kwenda kufanya jambo, alafu nikawa nimesahau labda wakati natoka kujiandaa kumuomba Mwenyezi Mungu kabla sijaenda kulifanya. Niko barabarani alafu sasa sijajifunika kichwa changu, kichwa changu kiko wazi. Kwa imani yangu tu nilionayo huwa namuomba tu Mwenyezi Mungu, naomba unijalie huku ninakokwenda, lakini nitakaporudi nitalipa hata kwa kusoma kitu fulani.
Wakati nimejiandaa sasa. Kwa maana naweza nikaenda na nikirudi na kwenye moyo wangu kabisa najijua pale nina deni, sijasoma, natakiwa nisome mwenyewe na utaratibu wangu, natakiwa nisome labda sura fulani mara kadhaa. Basi naiweka ile kichwani mpaka nikirudi nyumbani, nikifika nyumbani lazima nichukue ushungi jifunge niilipe. Yaani kwa hiyo nakuaga na ile imani sana ya kumuogopa Mwenyezi Mungu katika kila jambo, hofu ya Mungu. Kwa hiyo hata ukipata mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu inakuwa ni kitu kizuri sana na kikubwa sana.
Na mimi nikusaidie kitu Snura. Nashukuru umefurahi, nimependa huwa unaomba dua ukitoka. Yaani wewe unaishi kama mimi. Sasa nakufundisha dua nyepesi. Unakuwa ukitoka tena hata ukiwa kwenye njia unaingia kwenye gari unakimbia sehemu, unaona umechelewa, labda unasahau kufanya, tumia dua moja nyepesi. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billahi.
Naweza kufanya nikiwa sijafunga kichwa changu.
Yani hii kwa sababu hii of course ukiwa na kichwa kifunika inakuwa mustahabu zaidi, inapendeza. Lakini ndio umetoka una haraka unaingia kwenye gari, wewe sema bismillah tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billahi.
Yaani sasa hivi kitu ambacho nimekifanya pia, nimeweka kwenye gari yangu, nina baibui na mtandio na nikabu, nimeviweka kwenye gari. Kwa yani hiyo nimejiandaa kwa lolote lile. Yani unajua wakati mwingine sisi ni binadamu eh. Unaweza kupata hata habari yoyote tofauti. Yani kitu chochote kinaweza kukutokea ukataka kujistiri eh.
Unahitajika hapa, mwalimu yuko hapa.
Japokuwa mara nyingi napenda sana nikiwa hivi. Kiukweli katika vazi ninalolipenda kwenye hii dunia ni hili ni ambalo nimevaa.
Na umeona ulivyovaa? Sio tu kupenda, umependeza.
Kajistiri
Tumependeza.
Ya, mfano ikatokea bahati mbaya. Siombei, ikatokea bahati mbaya, kiama kikatukuta miongoni mwa watu au dhahma ikatukuta, labda jengo limeanguka, wewe unakufa shahidi. Hapo analingania, anatoa elimu hapa, anafundisha alivyovaa tu hivi, anakufa shahidi. Huyu hatutaki kumuosha. Yaani tunamchukua, tunamtoa, tunamweka kwenye sanda, tunamzika hivyo, amekufa shahidi kwa mavazi yake. Hiyo nakuibia kama ulikuwa hujui. Ndio maana mimi nakwambia nyinyi tuombee nyinyi, mimi nilitegemea mtatuombea dua hapa. Vido, Edwin, mngetuombea dua mkasema
Jamani.
kwamba mfunge ndoa.
ungeambia hivi Mungu awawekeni wepesi vitu mnavyokusudia viwe vya kweli.
Mimi bado na mashaka, lakini
Sasa Mwenyezi Mungu amewasema watu wenye mashaka kama nyinyi. Yaani mtu anapotaka kufanya jambo jema, jambo la peponi, jambo la kheri, wewe ukatia mashaka. Mwenyezi Mungu anawatazama.
yaani kuna kesho huyu najua ana mchumba wake.
Nisikilize shekhe.
Labda tumsikie, ngoja tumsikie. Wa kwako vipi?
Mbona kama wataka
Haonyeshi dalili za ucha Mungu, dalili za kuingia ndani ya ndoa na wewe.
sasa unataka kuniharibia hapa?
Yaani natamani kusikia kutoka hilo, labda huenda ndo linakufanya wewe mcheleweshwe hili jambo.
Nisingependa kumuongelea mtu sana kwa sababu kitu kama hiki huwezi ukamuongelea mtu ukaanza kusema sio mcha Mungu, hafati mambo ya Mungu.
Ila mipango yenu ya kufunga ndoa na yeye vipi?
Mwingine mtu anaweza kaa na mcha Mungu wewe usijue hata ana mcha Mungu. Hiyo pia ipo ehe.
Wanasema atakwa hahuna.
Kwa hiyo kila ehe, na jinsi alivyo ndani yake yeye mwenyewe ndo anajua.
Ucha Mungu wa mtu upo ndani ya?
Hivyo tu
Lakini mipango yenu ya kufunga ndoa
Edwin, mbona una nini? Mbona unapeleka vitu ya hapa?
Jamani.
ipo au haipo?
Ya hapa. Sisi tuna mpango wetu hapa
Kiukweli nikizungumza ukweli kwa sababu tumeongelea sana vitu vya dini, kwa hiyo si vizuri pia kuongea uongo. Unajua kuna sehemu za kuongea uongo, lakini hapa tumemtaja Mwenyezi Mungu, tumeongelea vitu vyake. Hata unapozungumza uongo unakuwa hata vile ulivyoongelea pia havina maana. Siwezi kusema ipo na wala siwezi kusema hakuna. Ajuaye ni Allah. Mimi sijui chochote.
tunamkabidhi Mwenyezi Mungu sisi wote.
Unajua Snura anakaa wapi lakini?
Ah, shekhe, wanasema vitu vingine tutaongea mimi na kwa sababu tushaongea na wote tumeonyesha tuna interest. Tutaongea nyuma behind the camera kwa sababu yeye ni Muislamu, mimi Muislamu. Yeye anataka pepo, mimi nataka pepo. Unataka nini tena shekhe?
Kwa tusubirie, tutegemee lolote. Kwa ule
Kabla ya Ramadhani. Na tutapenda kabla ya Ramadhani tukiwa tunapikia naftari.
sasa aridhie, sasa hajaridhia bado.
Ah, wewe ndio unasema shekhe.
Watanzania zaidi ya milioni 2 wanaenda kuona.
Nisikilize, wewe ndio unasema.